Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza moja kwa maana ya kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, kila mmoja anamfahamu vyema kabisa mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kabisa katika game ya Bongo Movie, na Wema amekuwa na kifanya poa kabisa na amekwisha igiza baadhi ya movies ambazo zimefanya poa. Kiukweli wanadada wengi ambao bado hawajafikia level yake wamekuwa wakitamani kufikia level ambayo Wema amefikia, na tunakumbuka kabisa kwamba Wema aliwahi kuwa Miss Tanzania na kushinda taji hilo, na hivyo iliweza kumpa heshima kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini ukiachana na hayo yote, Wema Sepetu ni mmoja wa wanawake ambao amewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na muziki, na nguli wa muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, Simba, ambaye pia naye nyota yake imeng'ara vile vile. Lakini mimi naweza nikasema kwamba watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi zaidi kati ya Wema Sepetu na Diamond platnumz, nani aliweza kutembelea nyota ya mwenzake? Ukweli wanaujua wao, na mimi naweza nikasema hata baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia kwa kina zaidi wanaweza wakajua swala hilo ni kivipi limekaa au majibu yake yanaweza yakawaje. Lakini mimi kiupande wangu naweza nikasema kwamba kila mmoja ana bahati yake. Kwa hivyo walikutana watu wote ambao wana bahati na nyota zao zilikuwa zimeng'ara, na hivyo basi zikawasaidia wao kuweza kufikia pale ambapo wanahitaji kufikia. Kiukweli Wema Sepetu alikuwa na mchango mkubwa kabisa katika muziki wa Nasibu Abduli, Diamond platnumz, pale ambapo Diamond alikuwa bado ni underground, lakini Wema tayari jina lake lilikuwa limekwisha kuwa kubwa zaidi katika industry mbalimbali ambayo tunatambua yeye alikuwa akihudumu katika industry ya filamu mpaka sasa. Lakini kwa siku za hivi karibuni mwanadada Wema Sepetu amekuwa akiendesha kipindi ambacho kinaitwa Pika na Wema Sepetu, na amekuwa akiita baadhi ya watu wakubwa zaidi, na nimeona baadhi ya watu kama Dully Sykes tayari alikwisha kwenda na ameshiriki mapishi pamoja na bidada Wema Sepetu, lakini pia vile vile Lina Sanga amekwisha fanya hivyo, na kuna baadhi ya watu wengi zaidi wamekuwa wakiendelea kutua kwa bidada Wema ambaye amekuwa akifanya kipindi chake hicho na kikiwa kinaruka live kabisa kupitia YouTube channel yake ya Wema Sepetu, lakini pia vile vile katika akaunti yake au unaweza nikasema programu yake ambayo inafanya poa kabisa ya Wema. Kwa hivyo watu wamekuwa na maswali mengi zaidi, na moja ya mipango ambayo imekwisha fichuka kwa sasa ni kwamba Wema Sepetu tayari amekwisha panga plani yake ya yeye kufanya kipindi na mtu mzima Diamond platnumz, na tunatambua kabisa siku zilizopita Diamond platnumz aliweza kuposti wale watu wote ambao wanaamini wana mchango katika maisha yake, lakini pia Wema Sepetu ni mwanamke ambaye alipata bahati ya kuwa katika listi ile ambayo mtu mzima Nasibu Abdul Diamond platnumz aliweza kuwaposti na kusema kwamba Wema ni mwanamke, ni mmoja wa wanawake ambao ana mchango mkubwa katika maisha yake. Tunatambua wote kama kweli ulianza kufuatilia kwa tokea nyuma safari nzima ya muziki wa nguri huyu wa Bongo Flava na Diamond platnumz, unaweza ukagundua kabisa kwamba kweli Wema Sepetu anao mchango mkubwa, licha ya kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Hizo tunaweza tukasema kwamba ni mapungufu ya kila mwanadamu, huwezi kupinga hilo, na mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba Wema amekuwa na mchango mkubwa kabisa katika muziki wa Diamond platnumz. Lakini baada ya Diamond kuposti picha hiyo ya watu hao na Wema akiwemo, Wema alikwenda kutoa komenti yake sehemu ile ile ambapo Diamond platnumz aliweza kuposti posti ile na kusema kwamba Diamond platnumz ana sehemu special ndani ya moyo wake, na hilo watu wengi tumekuwa tukiamini hivyo kwa sababu halipingiki, na ukweli unabaki kuwa ukweli kwamba Wema Sepetu ni mwanamke ambaye alimpenda kwa dhati kabisa nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond platnumz Simba. Lakini maswali yamekuwa ni kwamba inakuwaje pale ambapo Wema Sepetu akaamua kufanya kipindi hicho na Diamond platnumz kwamba Pika na Wema, na mmoja wa wapishi akawa siku hiyo ni Diamond platnumz, na tunatambua kabisa kwamba pale ambapo utapata nafasi ya kuenda kufika katika kipindi hicho utapata nafasi pia ya kuchagua kile chakula ambacho wewe umekuwa ukikipenda wakati wote, na mtakipika na kila kitu kitakwenda sawa, lakini kwa ushirikiano wa watu wote wawili.
Tumeona baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikimuonesha Nasibu Abdul akiwa katika mavazi ya upishi zaidi, pia vile vile akiwa na vyombo, vifaa vyote ambavyo vinatakiwa na akiwa na baadhi ya materials ambazo anataka kuzipika. Mimi nahisi siku hiyo itakuwa ni bonge moja la balaa, lakini pia siri ambayo imefichuka ni kwamba abidada Wema Sepetu anao mpango wa kumuita Nasibu Abdul ili aweze kufanya naye kipindi. Mimi naona itakuwa poa sana. Sijui kwa upande wako, unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa nyingi ndani ya masaa 24. Asante sana.